Kwenye kitambulisho chako cha NIDA inaanza mwaka wako wa kuzaliwa, mwezi, tarehe. Zile namba tano zinazofuata
Mnafahamu kwamba hivi karibuni, wiki iliyopita siku ya Ijumaa, kulikuwa kuna klipu moja ambayo ilikuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha afisa mmoja akizungumzia issue ya postcode, na katika kuzungumzia kwake alifika mahali akawa anaizungumzia namba ya NIDA.
na namba ya kwanza ya tarakimu tano inamaanisha kata.
Sasa tunafahamu kwamba wazungumzaji ama mzungumzaji wa masuala yanayohusu Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ni mkurugenzi mkuu kama mzungumzaji ama msemaji mkuu, lakini pia mimi kama msemaji wa mamlaka. Ingekuwa ni busara na vizuri zaidi ndugu yangu hapa angezungumzia masuala ya postcode tu bila kuzungumzia swala la namba ya utambulisho wa NIDA. Kwa nini? Kwanza ieleweke kwamba hii namba ya utambulisho wa NIDA inapotengenezwa, inatengenezwa kwa mfumo maalum ambao unatengeneza hizi namba, unapiki na kutengeneza hii namba randomly. Unapiki randomly kwa kutumia mfumo maalum unaoitwa organism. Sasa huu ni mfumo ambao uko katika formula yake maalum ambao unapiki na unatengeneza ile namba randomly kwa namna hiyo. Sasa ikitokea labda pengine imepiki namba ambayo ni mwaka wako wa kuzaliwa au tarehe yako au mwezi wako, basi imepiki randomly tu, lakini hakuna utaratibu wa mfumo kwamba ni lazima ndio iwe hivyo. Hapana. Naomba ili niweke clear, ziko digiti 20. Sasa ukianza kuzungumza kwa vipande vipande unafanya makosa na bado wewe sio mzungumzaji wa mamlaka husika, kwa hiyo unatoa taarifa ambazo kwa kweli zinapotosha. Namba ya NIDA inazungumziwa, inatafsiriwa kwa namna yote ilivyo nzima. Hakuna namna unaweza ukakata namba, baadhi ya namba pale digit 1 2 3 4 ukasema hizi zinazungumzia kitu fulani, hizi 4 4 zinazungumzia kitu fulani, hizi sijui 5 6 zinazungumzia kitu fulani. Hapana. Kwa hiyo niseme tu kwamba namba hii ya utambulisho wa taifa inazungumziwa kwa uhalisia wake kwamba jinsi ilivyo kwenye digit 20, na hakuna mahusiano yoyote yale ya kwamba digit hizi zinaongelea hivi, digit hizi zinaongelea hivi, zinaongelea hivi. Hapana.